Unatoka katika hali ya chini,
And when you devote yourself unto the Lord, you seek Him, you comply with the word of God, He will lift you from that low status.
ukijitolea kwa Mungu, unamtafuta, unakubaliana na neno lake, atakuinua kutoka pale chini.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
A devotional woman
Mwanamke wa kujitolea anapenda maombi.
loves prayer. A devotional woman loves the Lord's word.
Mwanamke wa kujitolea anapenda neno la Mungu.
A devotional woman worships sincerely.
Mwanamke wa kujitolea anaabudu kabisa kikamilifu.
And a devoted woman depends on God on every decision you take.
Na mwanamke wa kujitolea anamtegemea Mungu kwa kila uamuzi,
That you being crowned as a woman, having the quality of womanhood, then you must be devoted.
ili ukawekwe taji kama mwanamke, kuwa na ile hadhi ya mwanamke, unastahili kujitolea kwa Mungu. Haleluya.
You must be devoted unto God.
Unastahili kujitolea kwa Mungu.
How do you devote yourself to God?
Utajitolea jinsi gani?
You love God with all your heart, with all your mind, with all your strength.
Unampenda Mungu na moyo wako wote, na mawazo yako yote, na nguvu zako zote, na unampenda jirani yako, unaonyesha upendo.
You love your neighbors. You show love unto them. A lady who is crowned with the quality of womanhood.
Mwanadada anayevishwa taji ya mwanamke.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
You love the word of God.
Unalipenda neno la Mungu
The way Huldah loved the word of God.
jinsi ambavyo Hulda alilipenda neno la Mungu.
She was a prophetess.
Yeye alikuwa nabii wa kike,
The whole nation came to her to seek her advice.
na taifa lote likamjia kutafuta ushauri wake.
The way Mary magnified the Lord,
Jinsi ambavyo Maria alimuinua Bwana,
she devoted herself unto the Lord.
akajitolea kwa Bwana,
She knew what she was carrying.
alijua alichokibeba.
And the Bible records she kept everything in her heart.
Biblia inasema aliweka kila kitu katika moyo wake.
The word that God had told her about the child she is carrying, she never forgot about it.
Neno ambalo Mungu alikuwa amemwambia juu ya mtoto aliyekuwa amembeba, hakusahau.
She was always devoting herself, seeking the will of God, saying that God let it be.
Alikuwa anajitolea akitafuta mapenzi ya Mungu, akisema Bwana na iwe.
I know, ladies, you have carried children.
Najua na dada wamebeba watoto,
This womb of yours has paired children.
tumbo la uzazi limebeba watoto, hao ni mbegu ya Mungu.
Those children are the seed of God. And I pray that you continue prophesying over the lives of those children always.
Ninaomba ya kwamba muendelee kutabiri juu ya maisha ya hawa watoto,
You put in heart all of them and declaring the will of God.
unawaweka moyoni, unatangaza mapenzi ya Mungu.
Because each child that God has given unto you, God has a purpose for each one of them, which He wanted them to be fulfilled.
Kila mtoto ambaye Mungu amekupatia, Mungu ako na makusudi kwa ajili yao. Tunaomba yatimilike.
Bwana Yesu asifiwe. The children that you have,
Hallelujah. Watoto ulio nao
put them in your mind.
waweke katika mawazo yako,
The mindset of Christ Jesus, whereby He knew each one of us.
nia ya Kristo. Alijua kila mmoja wetu,
He loved each one of us unconditionally.
alipenda kila mmoja wetu.
And the way you have that family, you have to love them unconditionally.
Na jinsi ulivyo na hiyo familia, unastahili kuwapenda, unastahili kulia, ujitolee na ulilie mzaliwa wa kwanza, yule wa pili, yule wa tatu, yule wa tano, wa sita na wa saba, wote ulio nao.
You have to cry before them. You have to devote yourself and cry for your firstborn. Cry for your secondborn. Cry for your thirdborn. The fifth and the sixth according to the number that you have. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
A woman who is devoted will always cry
Mwanamke anayejitolea kila wakati atalia
the way Hannah cried.
jinsi ambavyo Hana alilia.
A woman who is devoted will always declare the word of God the way Huldah declared the word of God.
Mwanamke anayejitolea atatangaza neno la Mungu jinsi ambavyo Hulda alitangaza neno la Mungu.
A woman who is devoted will always pray and fast the way Esther prayed and fasted.
Mwanamke ambaye anajitolea ataomba na kufunga jinsi ambavyo Esther alifunga na kuomba.
A woman who is devoted will always magnify the Lord the way Mary magnified the Lord.
Mwanamke ambaye anajitolea ataweza kumuinua Bwana jinsi ambavyo Maria alimtukuza Bwana.
And the way they did like that, God came down.
Na walipofanya hivyo, na Mungu akashuka.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Women who have come today,
Wanawake ambao wamekuja leo,
many homes are struggling
maboma mengi yanang'ang'ana
because prayers have disappeared.
kwa sababu maombi yamepotea.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
But revival begins when a woman returns to the altar.
Uvuvio unaanza wakati mwanamke anarejea katika madhabahu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Many homes are struggling.
Maboma nyingi inang'ang'ana, familia nyingi zinang'ang'ana, ndoa nyingi zinang'ang'ana.
Many families are struggling. Many marriages are struggling. Why are they struggling?
Kwa nini zinang'ang'ana?
Because prayer has disappeared.
Kwa sababu maombi imepotea.
But now who will return this prayer?
Nani atarejesha maombi?
It's a woman who is devoted unto God.
Ni mwanamke anayejitolea kwa Mungu.
And when you return to the altar,
Unaporejea kwa madhabahu,
you reinforce that altar.
unatilia mkazo hayo madhabahu, unayajenga hayo madhabahu
You rebuild that altar the way Elijah rebuilt the altar.
jinsi ambavyo Elijah alijenga madhabahu, akaliita jina la Bwana.
And he called on the name of the Lord. And when he rebuilt the altar, he destroyed 450 false prophets of Baal.
Alipojenga madhabahu, akaangamiza manabii wa uongo wa Baal, na ukombozi ukakuja.
And deliverance came. Woman who is here, do you want to regain your womanhood?
Mwanamke uliye hapa, je, ungependa kupokea tena hadhi yako ya mama?
Then call on the name of the Lord.
Liite jina la Bwana na ujitolee
Then be devoted. Then repair the altar in your homes and families and community that had been destroyed by the enemy.
na ujenge madhabahu kule nyumbani ambayo yameharibiwa na adui,
And the fire of the Lord will come down, will consume the powers of darkness, will defeat all the principalities, will defeat all the false altars, and glory will come again in our families.
na moyo wa Bwana utashuka, utaangamiza nguvu za giza, utaondoa kila mamlaka, utaondoa kila madhabahu mabaya, na Mungu atarudi tena katika familia zetu.
Womanhood, very crucial.
Womanhood
You are a very crucial.
ni ya umuhimu, ni ya muhimu.
You are the only one who can bring deliverance in the families, in the homes.
Ni wewe tu unayeweza kuleta ukombozi katika familia na kwa maboma.
Praise the Lord.
Haleluya.
Maybe you are wondering how your husband behaves the way he behaves.
Unashangaa jinsi ambavyo mume wako anafanya, haufurahii jinsi ambavyo anafanya, hata watoto jinsi ambavyo wanafanya.
You don't like the way he behaves. You are wondering your children the way they behave. You are wondering how things are in a mess in the home.
Unashangaa jinsi ambavyo vitu vimesambaratika, lakini suluhisho ni kujitolea.
The solution is be devoted. Let that womanhood quality of devotion come.
Wacha hiyo hali ya kujitolea ya mama ikaweze kujitokeza.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Another thing that I want to say
Jambo lingine ambalo ningependa kusema,
is your home known for arguments than prayer?
kusiwe na
Is your home known for arguments or prayer?
je, nyumbani kwako ama boma lako linajulikana kwa kung'ang'ana ama kwa maombi?
You know it yourself.
Wewe unajua mwenyewe.
The solution is be devoted unto God.
Na suluhisho ni kujitolea kwa Mungu, kuwa na nia ya Kristo.
Christ-minded woman builds the family altar of prayer.
Anajenga madhabahu ya familia ya maombi.
Christ-minded woman, you have to go back.
Mwanamke aliye na nia ya Kristo, unastahili kurejea.
If there is always argument, if there is always misunderstanding, if there is always quarrels, if there is always struggle, if there are things that you don't like, go and build your altar.
Kama kuna magombano, kama kuna kutoelewana, kama kuna kugombana, kama kuna kung'ang'ana, kama kuna mambo ambayo haupendi, rejea ukajenge madhabahu yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I want to say this.
Ningependa kusema hii.
When you read Genesis chapter 24, verse 65,
Ukisoma Mwanzo 25:66,
we will not read because my time is over.
hatutasoma kwa sababu muda unakimbia.
And you also read Esther chapter 1, verse 11 to 12.
Na usome Esther 1:11 hadi 12.
And also 1 Timothy 2:9.
Na usome Timotheo wa kwanza 2:9.
And then 1 Peter 3:1 to 2.
Na Petero wa kwanza 3:1 hadi.
It talks about a woman crowned with the quality of womanhood is a modest woman.
Inasema ya kwamba mwanamke ambaye amevishwa hadhi ya mwanamke ni mwanamke aliye na utulivu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
You are a modest woman.
Unakuwa na mwanamke wa utulivu.
Modesty is humility expressed in character, in conduct, in speech, and in appearance.
Hii ni unyenyekevu ambayo inadhihirika katika tabia na katika jinsi ambavyo unaonekana.
A modest woman.
Mwanamke aliye na utulivu,
This modesty we are talking about is supposed to be expressed in humility.
huyu mwanamke tunayeongea juu yake anastahili kuwa na unyenyekevu.
A woman, and this one was spoken to yesterday quite well.
Hii tulifunzwa jana vizuri sana.
A woman crowned with the quality of womanhood
Mwanamke aliye na taji ya kuwa mama
is a woman who is crowned with humility.
ni mwanamke aliye na unyenyekevu.
And this humility is expressed in your character,
Na unyenyekevu huu unadhihirika katika tabia yako, katika jinsi ambavyo unajielekeza, katika kuongea kwako,
in your conduct, in your speech, and in your appearance.
katika kuonekana kwako.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
So ladies, the way you behave, know that a lady who has the mind of Christ Jesus,
Kwa hivyo wanadada, jinsi ambavyo unaenenda, mwanamke aliye na nia ya Kristo Yesu,
who has the mindset of Christ Jesus, this one is a lady who is modest.
aliye na nia ya Kristo Yesu ni mwanamke aliye na utulivu.
And what do we mean by modest?
Tunamaanisha nini tukisema modest?
Is humility which is expressed in our character,
Ni unyenyekevu ambao unadhihirika katika tabia zetu, katika mwenendo wetu, katika maongezi yetu, katika kuonekana kwetu.
in our conduct, in our speech, and in our appearance. I was reading the Bible. I think it is Genesis 24, the one we 24:65.
Nilikuwa nasoma Mwanzo 24 mstari wa 65.
When Rebekah was being brought to Isaac,
Wakati Rebeka alikuwa analetwa kwa Isaac.
the Bible records that when she saw Isaac ahead, she asked, "Who is that?"
Alipomwona Isaac kwa umbali akauliza, yule ni nani?
And he was told that one is the son of my master.
Akasema, huyo ni mwana wa bwana wangu.
And she realized it's the man that she was going to get married to.
Akatambua huyu ndiye mtu ambaye alikuwa anaenda kuoleka kwake.
The Bible records that she came down from the horse.
Biblia inasema alishuka kutoka kwa ngamia
She covered herself
na akaweza kujifunika
and she went to meet Isaac.
na akaenda kukutana na Isaac.
It was a sign of being modest as per that time.
Ilikuwa ni ishara ya unyenyekevu kwa wakati ule.
A sign of humility, which is being expressed in character, which is being expressed in the way she conducted herself, that she was going to meet the one who was to be the husband.
Ishara ya unyenyekevu ambayo inadhihirika katika jinsi ambavyo alielekeza. Alikuwa anaenda kukutana na yule ambaye angekuwa mume wake,
And she was to conduct herself in a humble way.
na akaweza kujinyenyekesha,
And that is why she came down.
na ndio maana alishuka.
And I don't know how you normally behave before your husbands.
Mimi sijui wewe unakuwaje mbele ya mume wako.
Do you show some sign of humility?
Je, huwa unanyenyekea?
Or when it comes to arguing, you just argue with them? If it comes kuangaliana tu kwa macho, unaangaliana unasema, "Hey, na wewe sijui nini." Yaani mnaanza tu kupishana tu kupishana tu. A lady who is crowned with the quality of womanhood,
Mwanamke ambaye amevalishwa taji ya kuwa mwanamke ambaye ni mnyenyekevu,
who is modest, has to have humility, which is expressed in character, which is expressed in appearance, which is expressed in speech.
anastahili kuwa na unyenyekevu ambaye inaonekana kwa tabia yake, inaonekana katika umbo lake.
You have to know the type of language you use to your husband.
Unastahili kujua lugha ambayo unatumia kwa mume wako.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Sio kuangaliana tu na unamrushia maneno. Bwana Yesu asifiwe. Be like Rebecca.
Kuwa kama Rebeka,
You humble spirit.
unakuwa na roho ya unyenyekevu.
She came down.
Akashuka, akajifunika.
She covered herself. Bwana Yesu asifiwe. So I wanted to encourage you ladies, be ladies of modest. That is why the New Testament teaches that the true beauty begins with the heart.
Ndio maana Agano Jipya linasema ya kwamba urembo kamili unaanza na moyo.
A Christ-minded woman dress to glorify God.
Kama mwanamke aliye na nia ya Kristo, jivalie kumtukuza Mungu.
Speak with grace.
Nena na neema.
Bwana Yesu asifiwe sana. Avoid pride. Avoid immorality.
Achana na uzinzi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Becomes examples of young women.
Unakuwa mfano mwema kwa wanadada wachanga.
Are you there, ladies?
Je, tuko hapo?
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Are you there, ladies? A lady crowned with the crown of womanhood.
Ya kuwa mwanamke
A Christ-minded woman
aliye na nia ya Kristo
dressed to glorify God.
anavaa kumtukuza Mungu,
Speak with grace.
anaongea na neema
Avoid pride.
na anaachana na kiburi,
Avoid immorality.
achana na uzinzi.
Because immorality takes place.
Wakati uzinzi unatendeka,
Inatendeka, yani hiyo huwa inatendeka. Sio watu tu wa ulimwengu tu, lakini hata wenye wako kanisani inatendeka. And that's why now a woman crowned with the character of a womanhood, the mind of Christ Jesus, have to decide.
mwanamke aliye na taji ya mama na nia ya Kristo anastahili kuamua.
So I know after this conference,
Ninajua baada ya kongamano hili sisi ni wanadada,
we are ladies. We have to crown ourselves.
tunastahili kuwa na taji.
You need to become examples of young women.
Unastahili kuwa mfano kwa wadada wachanga.
When the world is promoting exposure,
Wakati ulimwengu unaangaza hali ya kujionyesha,
Christ, the mind of a woman with the mind of Christ,
mwanamke aliye na nia ya Kristo
promotes holiness.
anainua utakatifu.
The world is promoting exposure.
Ulimwengu unaeneza kujionyesha.
When the world wants people to see your thighs,
Wakati ulimwengu unataka watu waone, inaitwaje hiyo?
mapacha, yani wanakuona hapa. Masliti ingine imekuja paka hapa. Bwana Yesu asifiwe. That is what the world wants.
Ulimwengu unataka hivyo.
You are open here. The world wants that.
Umefungua huku. Ulimwengu unataka hiyo.
But what does the Bible say?
Lakini Biblia inasema nini?
It is promoting what? Holiness.
Ya kwamba tuinue utakatifu.
You need to know that I'm a woman crowned with the quality of womanhood, and the mind of Christ is in me.
Unastahili kujua
I must promote holiness.
kwamba nia ya Kristo iko ndani mwangu, niinue utakatifu.
So that even the dresses that you buy,
Ya kwamba nguo unazonunua
they are promoting holiness.
ziwe zinainua utakatifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Msikatae kunialika tena kwa ajili nasema hiyo dressing with the modest. Useme huyo reverend huyo alitusema sana, asikujeko tena, asikujeko tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
A woman crowned with modesty.
Mwanamke ambaye ako na unyenyekevu.
Bwana Yesu asifiwe sana. As I'm about to finish,
Hallelujah. Ninapoendelea kumaliza,
a woman crowned with the quality of womanhood
mwanamke aliye na taji ya kuwa mama
is a generous woman,
ni mwanamke wa kutoa.
a generous heart.
Ako na moyo mkunjufu.
When you read Exodus 35 verse 25,
Kutoka 35:25
and when you read Proverbs 31:20, you know it, I know you know it.
na Mithali 31:20
When you read Luke chapter 8, 2-4,
na Luka 8:2-4
it talks about godly women are generous.
inaongea kwamba wanawake wa kiungu ni wa kupeana.
The Bible records when you read that Genesis chapter 35, Exodus 35:25,
Mwanzo 35, Kutoka 35:25,
that women willingly contributed their skills to the work of God.
ya kwamba wanawake waliweza kutumia vipawa vyao kwa kazi ya Mungu.
The virtuous woman stretched all her hand to the poor.
Na huyu mwanamke mwema aliweza kufungua mkono wake kwa maskini.
When you read that Proverbs 31 verse 20, that this woman stretched her hand to the poor.
Mithali 31:20. Huyu mwanamke mwema alifungua mkono wake.
A woman crowned with the quality of womanhood is a generous woman.
Huyu mwanamke anastahili kuwa wa kupeana.
She stretches her hand to the poor.
Anafungua mkono kwa maskini.
And when we say you stretch, is you are straining.
Ya kwamba unajikakamua, ya kwamba hauna nyingi,
Not that you have plenty, but you are stretching out the hand.
lakini unafungua mkono wako.
A woman who is clothed with the crown of womanhood
Mwanamke ambaye amevalishwa na vazi la mwanamke
willingly contributes their skills.
anajitolea katika vipawa vyake.
Are you skilled here?
Je, uko na kipawa chochote?
That is why Dorcas contributed to the society with the skills of knitting cloth.
Dorikasi alichangia kwa kutumia mikono yake kushona nguo,
And when she died, they cried, the women cried.
na alipokufa wanawake walilia, na kupitia hiyo Mungu akaweza kumuinua.
And through that, God restored her. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Women supported Jesus from their possession.
Wanawake waliweza kumsaidia Yesu kutoka katika
Mary Magdalene gave her perfume which was so costly.
Mary Magdalene aliweza kutoa manukato yake iliyokuwa ya gharama,
And even it made some disciples to say that this perfume is so costly, it is 1 year's wage.
na hata wanafunzi wakasema hii mafuta ni ya bei,
This woman is wasting this oil on Jesus.
ya kwamba huyu anaharibu tu haya mafuta,
This oil will have been sold for money to be given to the poor.
yangeuzwa na pesa zipewe maskini.
But Jesus said that the poor you will continue having them.
Lakini Yesu akasema maskini mtaendelea kuwa nao, lakini mimi hamtakuwa nami.
But me, you will not have me. And that is why, ladies, we are looking on you.
Na ndio maana tunawatazamia nyinyi.
If it's clothing this bishop, you must bring suits.
Kama ni kumvalisha askofu tulete suti,
If it's blessing this mama, you have to bring suits.
kama ni kumvalisha mama bishop tulete suti.
These people, the poor people, will continue being there.
Masikini watakuwepo, lakini hawa wanaendelea, hatutakuwa nao kila wakati.
But this one are moving away. You will not be having them. Women crowned with the quality of womanhood.
Wamama ambao wamevalishwa taji, wao ni wa kutoa,
They are generous. They are able to clothe their preachers.
wanaweza kuvalisha wahubiri wao, wanaweza kutoa.
They are able to give them. But when you make your hand short, you can't stretch.
Lakini ukifanya mkono wako mfupi hauwezi kuuvuta,
Then your family will also struggle.
familia yako itang'ang'ana.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Women who are generous.
Wanawake walio wa kutoa.
Giving is not measured by wealth,
Kutoa hakupimwi na rasilimali,
but by sacrifices.
lakini kwa kujitolea.
Therefore, a generous woman becomes God's channel of blessings.
Kwa hivyo mwanamke wa kutoa ye anakuwa mfereji wa Mungu kwa ajili ya baraka.
Ask yourself, whom have you helped of recent?
Jiulize, wewe umesaidiako nani juzi?
Of recent, whom have you helped, you woman?
Hivi karibuni umesaidia nani?
Whose tears have you wiped away?
Ni machozi ya nani ambayo umepanguza?
A woman who is generous.
Mwanamke aliye wa kutoa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
A woman crowned with the quality of womanhood is full of wisdom and virtue.
Mwanamke ambaye amevalishwa taji, yeye amejawa na hekima na mambo mazuri.
At your time, you'll read Proverbs 11:16.
Soma Mithali 11:16
You read Proverbs 12:4.
na Mithali 12:4.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
A wise woman builds,
Mwanamke mwenye hekima anajenga,
but the beauty fades away.
lakini urembo huisha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Speaks wisely,
Anaongea na hekima,
controls her emotions,
pia anazuia hisia zake
builds unity,
na anajenga umoja.
manages her home with diligence.
Anasimamia boma lake na bidii.
That is why Mama Bishop yesterday was speaking about how we can manage our home.
Mama Askofu alitufunza
That is the ability of a wise woman.
huo ni uweza wa mwanamke mwenye hekima, kuwekewa taji kama mwanamke,
The crowning of a woman. Wisdom and virtue.
hekima na mambo mazuri.
I know today many educated homes are collapsing
Najua siku hizi nyumba boma nyingi za watu waliosoma zinavunjika
because wisdom is absent.
kwa sababu hekima imekosekana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Godly wisdom is absent.
Hekima ya kiungu imekosekana.
And that is why when you read in James, it talks about that if you lack wisdom, ask the Father of all lights to give you wisdom.
Na ndio maana ukisoma Yakobo inasema kama unakosa hekima, omba Baba wa akakupe hekima.
We cannot get wisdom from any other angle.
Hatuwezi kupata hekima kokote, tunaipata kutoka juu.
We only get it from above. And a woman who is devoted unto God
Na mwanamke anayejitolea kwa Mungu
will always ask the Father who is the provider of wisdom.
ataweza kumuuliza Baba anayepeana hekima.
Lastly,
Ya mwisho,
the love of her mother.
upendo wa mama.
A woman who is crowned with the quality of womanhood, who has the mind of Christ Jesus, is a woman crowned with the love of mothers.
Mwanamke aliye na taji ya hadhi ya mwanamke, aliye na nia ya Kristo Yesu, ni mwanamke aliye na upendo wa mama.
When you read Genesis 21:16,
Mwanzo 21:16 na Kutoka 2:3.
Exodus 2:3, Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Isaiah 49 verse 15
Na Isaya 49:15,
and Matthew 15:22.
Mathayo 15:22
It talks about motherly love.
inaongea juu ya upendo wa mama,
Reflects God's compassion.
ya kwamba inaonyesha huruma ya Mungu.
Motherly love reflects God's compassion.
Upendo wa mama unaangazia huruma ya Mungu.
And if God's compassion is there, that he saw us perishing in sin, we were dying, but because of compassion on us, he didn't want us to perish in sin.
Kama huruma ya Mungu ipo, aliona tukiangamia katika dhambi, tulikuwa tunakufa, lakini kwa sababu ya upendo kwetu hakutaka tuangamie kwa dhambi,
He sent his only begotten Son, and he said that go and take over, carry on yourself the luggage and the pattern, so that these people can have a relationship with me again.
akamtuma mwana wake wa pekee, akasema enda na ukaweze kuchukua na ukabebe huo mzigo, ili watu hawa wawe na uhusiano na mimi.
And that is how Isaiah 49, it is talking about that.
Na ndio maana Isaya 49 inanena juu ya hilo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Isaiah 49 verse 15. It is referring the compassion of a mother as the compassion of God.
Isaya 49:15 inasema huruma ya mama ni huruma ya Mungu.
A mother reflects the compassion of God.
Mama anaangazia upendo wa Mungu,
A mother carries the pattern, like the pattern Christ carried for us.
na mama anabeba mzigo kama mzigo ambao Kristo alitubebea.
For he so loved the world, and he came.
Aliupenda ulimwengu na akakuja
He took upon himself, and that is the love of our mother.
na akachukua, na huo ndio upendo wa mama.
That is why when Hagar carried the boy Ishmael in the wilderness,
Wakati Hagar alikuwa na mwana wake Ishmaeli kule jangwani, aliweza kulia
she cried when she saw the boy was about to die.
alipoona mtoto wake karibu anakufa.
And he said that I can't see my son dying.
Akasema siwezi angalia mtoto wangu akifa.
And when she cried before the Lord, a miracle happened.
Alipolia mbele za Bwana, muujiza ulifanyika.
The love of her mother.
Upendo wa mama, upendo wa mama hakutaka ifanyike.
The love of her mother. She didn't want it to happen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
When we read about Jochebed, when the children of Israel were being slaughtered in Egypt, the love of her mother didn't want to see Moses being killed.
Tukisoma juu ya Jokebedi, wakati wana wa Israeli walikuwa wanauawa, upendo wa mama haungemruhusu aone Moses akiuawa.
She looked for a way to save
Akatafuta mbinu ya kumuokoa.
the love of her mother.
Upendo wa mama.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
That is why Hannah, when Samuel was in the temple, the love of her mother tells us yearly she was making new clothing
Ndio maana Hana, wakati Samueli alikuwa hekaluni, kila mwaka alikuwa anatengeneza nguo mpya
and going to visit the son.
akienda kumtembelea Samueli.
The love of her mother always is looking for the good of the children.
Upendo wa mama inatafuta wema wa mtoto,
And that is how the love of her mother is.
na hivyo ndivyo upendo wa mama upo.
You cannot just see your children walking naked and you are there, you are doing nothing.
Hauwezi ona tu watoto wakitembea uchi na wewe haufanyi chochote.
You cannot just see your children are in hopeless situation.
Hauwezi ona watoto wako hali kiholela.
The love of her mother demands that you have to do something.
Unastahili kufanya kitu.
And that is how the Love of a mother crowned with the quality of womanhood.
Hapo ndipo taji ya mwanamke inapatikana.
You must show love.
Unastahili kuonyesha upendo.
What about the Canaanite woman?
Ule mwanamke Mkanaani alikuja kwa Yesu Kristo
She came to Jesus Christ and said that, Master, my child is dying.
akasema, Bwana, mtoto wangu anakufa.
Jesus Christ said that I came to the children of Israel.
Yesu akasema, mimi nilikujia Waisraeli, wakati wa Wakanaani haujafika.
My time for the Canaanite is not there. But this lady was persistent.
Lakini huyu mama akakazia,
And Jesus said that this is a woman of great faith.
akasema huyu ni mama wa imani, wacha nikamtendee.
Let me do it for her. And the child was healed because of the love of her mother.
Na mtoto akaponywa kwa sababu ya upendo wa mama.
Bwana Yesu asifiwe. When the mother is there and you put on the love of her mother, things shall never remain the same.
Hallelujah. Wakati mama anakuwepo na unavalia upendo wa mama, vitu havitakuwa jinsi hiyo.
So I wanted to say this to you once.
Ningependa kusema hii wapendwa, amka kina mama.
Wake up, mothers. I want to invite Mama Bishop.
Nataka kumkaribisha mama askofu akuje tu na akaweze kutumalizia.
Just come and finish, Mama. Bwana Yesu asifiwe. The love of a mother, crowning the quality of motherhood.
Hallelujah. Upendo wa mama, kuwa na hadhi ya mama.
I wanted to cheer you, each one of you.
Nataka kuwachochea
Wake up, ladies.
muweze kuamka kina dada.
Amen. Wacha tualike Mama Bishop aombe.
Hallelujah. Tumshangilie Mama Bishop anapokuja.
I'm sorry I've taken more time.
Hallelujah.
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 Praise God.
Bwana asifiwe.
That is powerful.
Hiyo ni ya nguvu.
So we can clap again.
Tunaweza kupiga makofi tena.
We are gathered here
Tumekusanyika hapa
to get what can change our lives.
tupate kile.